Hallelujah.
Haleluya.
Nyathi jachien rwakre ka jachien.
Yule mtoto wa shetani anavalia kama shetani, lakini mwana wa Mungu anavalia kama Yehova.
To nyathi Nyasaye rwakre ka Jehova. Hallelujah.
Haleluya.
Then we need to step out
Kisha tunastahili kupiga hatua tukiwa na ujasiri, hakuna idhini, na kumtumikia Mungu, sababu wewe ni nuru, nuru ya ulimwengu
with courage, no apology, and serve the Lord, because you are the light of the world in the area of Migori County.
katika eneo la jimbo la Migori.
If you are there, clap to the Lord.
Ukiwa hapo mpige Bwana makofi.
I need to talk about that
Nahitaji kunena kuhusika na hiyo,
because the devil always comes to discuss with you.
sababu shetani kila mara anafanya mjadala na wewe.
Watasema aje?
Ni ibro wacho nade, gibiro nena nade, na ishi wakali watasema nini?
Wataniona aje? Gichieng' mang'eny ni. Giwacho nang'o? Giwacha wacha.
Sema tu, nafanya kazi tu, na hubiri Injili.
Tatiya tiya. Talando wach. To Yesu biro.
Yesu anarudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Mano be tek.
Hiyo pia ni ngumu.
Gima ng'ato wacha wacha wachne.
Kile mtu anasema tu neno, wakichoka na kanyamaza.
Kool to ling'. To an kaka injili.
Na mimi nachukua tu Injili na hubiri tu Injili nikimsubiri Yehova.
Tayala yala injili. Karito Jehova. Mano be gima tek.
Hilo ni jambo gumu, ni tunavutana hapo kweli.
Be wayware kanyo. Somebody clap to the Lord.
Mtu kampigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now the Bible says in the book of Proverbs chapter 31,
Biblia inasema katika kitabu cha Methali 31 ya kwamba wamama wa dhamana.
women of virtue. And so we are going to read from verse 10.
Kisha atasoma kuanzia mstari wa 10.
A wife of noble character, who can find it? A wife of noble character, who can find rather? She is worth far more than rubies. Her husband has full confidence in her and lack nothing of value. She brings him good and not harm all the days of her life.
Yasema hivi, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha majirani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Som gi dholuo koro.
Dholuo wacho niya, dhako malong'o ber moloyo kite ma nengogi tek. Mano kaka yudo dhako ma kamano tek.
Mana kido.
Ni tabia tu, sio fedha.
Ok pesa. Kiti kende.
Tabia yako peke yake.
Kiti ema Nyasaye losogo ka.
Tabia yako ndio Mungu ananena nayo hapa.
And as we read this verse, look at the character of these women of virtue
Tunaposoma andiko hili, tazama tabia ya kina mama hao wenye dhamana
and see if you are among us them.
na uone ukiwa miongoni mwao.
Do you have the same character?
Je, una tabia sawia?
Read it, my sister.
Wacho niya, dhako malong'o ber moloyo kite ma nengogi tek. Mano kaka yudo dhako ma kamano tek. Chuore oketo genone kuome.
Yude tek.
Kumpata ni ngumu.
Dhako no yudo ok yot.
Huyo mwanamke kumpata si rahisi.
To mon ma idwa ni mondo oyud e TikTok ni.
Na wanawake ambao wanatakikana kupatikana katika TikTok, amepeleka mwili wake TikTok ili wanaume wakampate pale.
Otero dende e TikTok. Mondo chuo oyude kono. Mano be biro ting'o revival.
Huyo pia atabeba uvuvio.
Yudo dhako no ok yot.
Kupata huyo mwanamke si rahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why I wanted my daughters here.
Ndiposa nilitaka mabinti zangu mahala hapa,
A woman of virtue.
wanawake wenye dhamana
They don't just sell themselves like avocado in Gikomba.
hawawezi jiuza ovyo ovyo kama avocado kule Gikomba.
Huyu afinye aache.
Madhi yotoweyo, machielo be diyo toweyo.
Huyu afinye aache. Hapana. A woman of virtue.
Mwanaume mwenye dhamana kumpata si rahisi.
Yude ok yot. Hallelujah.
Haleluya.
I don't need to put on my fake nails
Sistahili kuweka kucha bandia
that I may be seen by men.
ili nikaonekane na wanaume.
This woman knows that.
Huyu mwanamke anajua hiyo.
She cannot put on fake hair.
Hawezi weka nywele bandia.
Nowadays they have fake buttocks.
Wakati huo ana matako bandia, wako na matiti bandia.
They have fake breasts. You, my son, hear this.
Mwanangu, sikia hii, usifuate matako, ni bandia.
Don't follow the buttocks. They are fake. A woman of virtue.
Mwanamke mwenye dhamana, mwanamke wa dhamana,
A woman of virtue. You cannot just get her easily.
huwezi kumpata virahisi.
They buy things In Eastleigh, I know, I know, I know.
Wananunua hizo vitu Eastleigh nazua.
Those fake things, they are sold in Eastleigh.
Hizo vitu bandia zinauza kule Eastleigh nazua.
They buy fake breast.
Wananunua matiti bandia.
So you are following, you think they are.
Unafuatilia, unadhania kwamba ni ukweli.
Just to realize at night she's unlocking the hips.
Kugundua ya kwamba usiku anatoa hiyo hips yake.
A woman of virtue.
Mwanamke wa dhamana
You'll not just found her because she has a cost.
hautampata tu sababu ana gharama.
Continue, my sister.
Yasema hivi, dhako malong'o ber moloyo kite ma nengogi tek. Mano kaka yudo dhako ma kamano tek, chuore oketo geno mare kuome, omiyo chuore ok nyal bedo jachan. E ngimane duto otimo ne chuore mana gik mabeyo kende. Otiyo ma...
Rangie ngimani.
Hebu chunguza maisha yako.
Nyaka nidonje dalano.
Tangia uingie katika boma hilo.
Nyaka nidonje dalano.
Tangia uingie katika boma hilo.
I am Mongina Mongina.
Mongina mongina.
Thank you so much, Mama Deputy Mokaya Senior is here.
Asante sana Mama Deputy Mokaya Senior yu hapa.
Today we are speaking Kisii also.
Leo hii tutaongea Kisii pia.
Omonene abakwe.
O manene abakwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
A woman of virtue.
Mwanamke wa dhamana
She does not harm the husband
aweze akamdhuru mumewe
all the days of his life.
kila siku maishani mwake.
That statement shook me
Hiyo sentensi ilinitetemesha
because of the standard God has given us.
sababu ya kiwango Mungu ametupa
As a leader in the house, a mama bishop, have you brought good to your husband?
kama kiongozi ndani ya nyumba. Mama askofu, je, umeleta mazuri kwa mume wako
Or you are the one who is destroying the ministry of your husband?
ama wewe ndio unaharibu huduma ya mume wako?
Mama overseer, now we want to talk.
Mama mwangalizi, sasa tunataka kuongea.
She does not harm him.
Yeye amudhuru hata siku moja,
Not one day. All the days of his life. Hey.
siku zote za maisha yake.
Can we get one who has that character?
Tunaweza mpata yule ambaye ana hiyo tabia.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, verse 13, she selects wool and flax and work with her eager hands.
Biblia yasema 13, otiyo matek koloso lewni mabeyo gi yie rombe kod tworo.
Hallelujah.
Haleluya.
Otiyo gi lwete.
Anatumia mikono yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is now redirecting the ladies in Migori County
Biblia sasa inaelekeza mara tena akina mama ambao wanapatikana katika jimbo la Migori
that we must go and work with our hands.
ya kwamba lazima tuende na kufanya kazi kwa mikono yetu.
At times when the Lord has favored you and raised you,
Wakati Bwana amekutunuku na tena kukuinua, sasa tunaachilia kazi.
we now abandon work. We want to be fed.
Tunataka tulishwe, tunataka kulishwa kila kitu, lakini Bwana asema
We want to be fed everything. But the Lord is saying, for you to carry this glorious ministry,
ili upate kubeba huduma yenye utukufu,
now she works with her own hands.
sasa fanya kazi kwa mikono yake mwenyewe.
She selects wool and flax
Anatafuta kutoka kwa kondoo
and works with her eager hands.
na kufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe.
She is like a merchant ship.
Yeye anafana otiyo matek koloso lewni mabecho gi yie rombe kod tworo kata yiedhi e kuonde mabecho kokelo gik moko. E kaka dhako bende kelo chiemo ma okogo.
Chiembe ok mokwayo jirani.
Sio chakula chake cha kuomba jirani.
Saa matin miye chumbi.
Wakati kidogo tu nisaidie chumvi.
Majanda moro orumo ka.
Majani yangu iliisha hapa.
Kuomba sio mbaya.
Kwayo gimoro ok gimarach.
Kuomba sio mbaya.
Kwecho ok gimarach.
Lakini leo uombe leo.
Tikwecho kawuono.
Kesho uombe kesho.
Kiny bichak ikwecho.
Na umekaa tu nyumbani.
Tibeda beda dala.
You are not working.
Ufanyi kazi.
You are the one who is destroying the ministry.
Wewe ndiwe unaharibu huduma.
She must work.
Lazima fanye kazi.
Her food cannot just be found here.
Chakula chake haiwezi patikana tu hapa.
She's like a merchant ship.
Wewe ni yule ambaye anafanya kazi kwenye bahari.
Ni kama ile merikebu iletayo vyakula toka mbali.
Ni kama merikebu. Makelo chiemo moa mabor.
She brings her food from far.
Analeta vyakula vyake toka mbali.
Maembe ma Mombasa mayom kaemo savogo joge.
Maembe ya Mombasa ile nyororo ndiyo anatumikia watu wake.
Maembe matamu, mororo kama maini.
Maembe matamu, mororo kama maini.
That is what she serves her family.
Mane mutio kwa pidho kwa familia ne.
Hawezi katu yawa maembe tindo orumo Migori ka.
Ok onyal bedo kowacho ni maembe imeisha hapa Migori kwetu.
Na maembe iko Mombasa.
Na maembe yudore Mombasa.
Hapana. She will work with her hand.
Obiro tiyo gi lwete.
She will work with her hand and ensure that her children are eating good food.
Atafanya kazi kwa mikono yake na kuhakikisha watoto wake wanakula vyakula bora.
Good food does not mean expensive food.
Vyakula bora imaanishi chakula ya bei ghali.
Hapana.
La hasha.
Hata kama uko tu na kaugali and then unatengeneza na sukuma.
Kata ka in mana gi kuon matin, kasi lose gi sukuma.
Kando ya sukuma kuna tu kandizi.
Bath sukuma nitie mana rabolo.
Hiyo sasa iko balanced diet.
Mano sasa ni lishe bora.
Si lazima ikuwe samaki na nyama.
Ok ochuno nyaka obed rech gi ring'o.
Hallelujah.
Haleluya.
Lakini uweke uji na rabuon.
Tiket nyuka be gi rabuon.
Hiyo ndio lunch.
Mano e lunch.
Have you balanced it?
Bisekete maber ya kwamba uji kwa viazi.
Nyuka gi rabuon. Where is vitamin there?
Vitamini iko wapi pale?
A woman who will carry this revival, she knows that she must bring up a healthy family.
Mwanamke ambaye atabeba uvuvio anajua ya kwamba lazima alete familia yenye afya bora.
And a healthy family depends on what you cook.
Na familia yenye afya bora inalingana na kile upikacho.
Hallelujah.
Haleluya.
And so she brings her food from far.
Sasa analeta vyakula vyake toka mbali.
She gets up while it is still night.
Anaamuka kungali usiku
And she provides food for her family.
na anatualia vyakula kwa familia yake.
Adwa loso gi nyako ka.
Nataka kunena na binti hapa ambaye amekaa nyumbani tu kwake,
Mobede dhoode. Yawa chuora ni kawuono deko nade.
ya kwamba mume wangu leo amekawia, leo hii hatuna chakula.
Kawuono waonge chiemo. Soma Zaburi, not Zaburi but Methali 31.
Sombuk mar Ngeche 31 wacho
Na inasema she gets up while it is still night
ya kwamba anaamuka asubuhi kungali usiku
and she provides food for her family.
na anatualia chakula kwa familia yake.
So when you sit down and wait wakati mzee ataleta,
Sama ibedo piny mondo iriti sama chuori biro kelo.
will you carry the revival?
Je, utabeba uvuvio?
These are the women who are now bringing down the revival.
Hadi akina mama ambao wanaangusha uvuvio sasa,
Because instead of welcoming the husband
sababu badala ya kukaribisha mume wake akiwa na furaha, yeye anakaa mlangoni akiwa anasubiri, anasubiri, kisha anaanza kuwa na kiherehere, amekawia vipi leo hii, lazima nijue.
with gladness, she sat at the door waiting, waiting. Tochako bodhre be. Obudho nade. Kawuono nyako ng'eya. Koro luongo jachien be kanyo.
Sasa amemwita shetani pia hapo, wananena na shetani jinsi anaweza kuvunja boma lake.
Giloso gi jachien. Kako dwa muko dalane. Kawuono adwa kuotne.
Leo hii nataka nimwambie, sitamsalimia.
Okabo mose. Oluongo jachien.
Amemwalika shetani tena, nanena na shetani jinsi anataka kuvunja boma lake.
Kendo loso gi jachien. Kako dwa muko ode. The Bible is saying a wise woman will not be found there.
Biblia yasema mwanamke mwenye hekima hatapatikana hapo.
Anapanga jinsi ya kubomoa nyumba yake.
Opango kaka odwa ketho ode.
Vile leo nitavura sitasalimia yeye.
Kaka dhi kuot kawuono kabi mosebe.
Hajaleta sukari.
Ok okelo sukari.
Alipelekea tu mama yake.
Notero ne mana min gi.
Leo atanijua.
Kawuono biro ng'eya.
Atajua mimi ndio bibi wa boma.
Obiro ng'eyo ni en e chi dala.
Opango gi jachien.
Anapanga na shetani.
To jachien koro dwa pango kodi.
Na shetani pia anataka upanga pamoja nawe.
Kendo dwa dhiri e odno.
Na tena anataka kusukuma kwenye hiyo nyumba.
Ok ibodak kanyo.
Hautaishi hapo.
Somebody clap to the Lord.
Mtu kampige Bwana makofi.
Are you getting something?
Je, unapokea jambo?
Today we will not have a meeting with the devil.
Leo hii hatutakuwa na mkutano na shetani.
Today we'll run away from the things of the enemy.
Leo hii tutatoroka vitu vya maadui.
The word of God says, and she provides food for her family and portion for her female servants.
Neno la Bwana lasema ya kwamba anatualia chakula kwa familia yake na sehemu nyingine kwa wafanyikazi wake ambao ni wanaume, wale ambao wana wafanyikazi,
Jogo man gi maids. Torito ni chuore ma mondo chul maid.
na anasubira kwamba mume ndiye anapata kulipa wafanyikazi.
Muma nyisa ni I'm the one to pay for my maid.
Biblia inasema ya kwamba ni mimi kuwalipia wale wafanyikazi.
Hiyo sipati amen.
Kanyo kayude amina.
Maaskofu tu ndio wananiambia amen.
Bishop ema nyisa ni amen.
Wamama waniambia amen hapo.
Mine ok nyisa amen kanyo.
Hallelujah.
Haleluya.
But the Lord wants a quality woman.
Lakini Bwana anamhitaji mwanamke wenye busara.
That's why he's equipping us with wisdom.
Ndio maana anatuweka na hekima.
Because the time has come.
Sababu wakati umefika, lazima tuondoke kwenye vikundi.
We must come out of the cocoons. The little fightings here and there.
Vita ndogo ndogo pale na kule.
Sijapewa pesa.
Hapo kwa mia pesa.
Sijafanywa nini, hapana.
Okose timna gima kama a.
The Messiah is coming.
Masihi yuaja.
And we need now to rise up and prepare well for the coming of the Messiah.
Tunastahili kuinuka sasa na kujiandaa kikamilifu kwa ajili ya kuja kwake Masihi.
Verse 16.
16.
She considered a field and buy it.
Huangalia shamba na kulinunua.
Nani ananunua?
Ng'ama nyiewo puodho.
Nani ananunua shamba?
Ng'ama nyiewo puodho.
Watanirusha mawe leo. Nani ananunua shamba?
Ng'ama nyiewo puodho.
Jehova ameinua viwango.
Jehova oseting'o kiwango malo.
She now considered a field.
Sasa anamjali mwanamke.
She considered a field. Anatafuta shamba.
Anatafuta shamba na kuinunua.
And buys it. Listen.
Sikiza.
Out of her own earnings,
Kutokana na mapato yake mwenyewe
she plants a vineyard.
anatafuta zabibu.
Kesi ya kuja kwa bishop aniletei leo imekwisha.
Kes mar biro ir askofu ni okel na mano wach morumo.
Anojwanga ajwanga.
Mimi nimeachwa tu.
Poko gedna.
Sijajengewa.
Poko gedna.
Sijajengewa.
Now the Lord is saying, it is my responsibility.
Leo hii Nyasaye wacho ni jukumu langu.
And I know one thing.
Na najua jambo moja.
I may not have my money physically,
Huenda siwezi kuwa na pesa asilia.
but when I take my position
Lakini nikisimamia sehemu yangu na kumkumbusha Bwana kuhusika na andiko hili na kumwambia Bwana, uliniruhusu nioleke hapa.
and remind the Lord of this verse and tell the Lord, you allowed me to get married here. I'm here 20 years.
Niko hapa kwa miaka 20.
I don't have a land.
Sina mshamba.
I don't have a home.
Sina boma.
Lord, you said it is my responsibility to get a land and buy it.
Bwana ulisema ya kwamba ni jukumu langu kutafuta shamba na kuinunua.
Father, I'm now praying, provide for this family.
Baba, sasa naomba tualie familia hii.
The Lord will provide.
Bwana atatualia.
But if you are just in complaining,
Ukiwa kila mara unalalamika, kila mara unalalamika, kila mara unakonyesha mikono, unataka kupigana na kila mtu ambaye anatembea karibu na mume wako, sababu umekosa tu boma.
you are always complaining. You are always pointing a finger. You want to fight everybody who is walking close to your husband just because you don't have a home. Now the Lord is telling us, stop complaining.
Sasa Bwana atuambia ya Baba, koma kulalamika, wacha tufanye kazi.
Let us work. We need to work with our hands.
Tunahitaji kufanya kazi kwa mikono yetu,
We will work with our knees and our prayers until the Lord will answer us.
tutafanya kazi kwa magoti yetu pamoja na maombi yetu hadi Bwana atapata kutujibu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody clap to the Lord.
Mtu kampige Bwana makofi.
She set about her work vigorously. 17.
17.
She set about her work vigorously. Her arms are strong for her task.
Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu.
She sees that her trading is profitable and her lamp does not go out at night.
Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku.
Hallelujah.
Haleluya.
Hata token ni yetu.
Kata mana token be marwa.
Hata token ni yetu.
Token be mana marwa.
Mbona msemi amen?
Ang'o miyo kuacha mina?
Hallelujah.
Haleluya.
Me, I say it because I know
Mimi nasema sababu nafahamu
the one who has called me,
yule ambaye ameniita ataniwezesha.
he will enable me. Lakini ukinyamaza unasema hiyo ni yako.
Tokiling tiwacho ni mano mari.
Kuodhnwa mos.
Tunong'oneze tu pole pole.
Wewe wacho matek gibo winyo.
Usiseme kwa sauti watu watasikia.
Hallelujah.
Haleluya.
But when you take it by faith, the Lord will fulfill this word in your life.
Unapoichukua kwa imani, Bwana atatimiza neno hili maishani mwako.
He will help you to have the integrity of the woman of virtue.
Atakusaidia kuwa na kiwango cha mwanamke mwenye dhamana,
That you'll be honest and having strong moral principles.
ya kwamba utakuwa mwaminifu na kuwa na maadili mema.
Hallelujah.
Haleluya.
A woman of virtue, she is a model of spiritual strength.
Mwanamke wa dhamana, yeye ni yule ambaye anatia nguvu kiroho.
A model, mfano.
Ni mfano wa kutia nguvu kwa kiroho.
Mfano wa nguvu za kiroho.
Mfano wa nguvu za kiroho.
You will show others. You will lead by example.
Utaonyesha wengine. Utaongoza kwa mfano.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that's why the Lord is teaching us what we are supposed to do.
Ndiposa Bwana anatufunza kile twastahili kufanya.
In verse 19, in her hand she holds the distaff and grasps the spindle with her fingers.
19, Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia.
She opens her arms to the poor and extends her hands to the needy.
Huwakunjulia maskini mikono yake na amwonyoshea wahitaji mikono yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is where the secret is.
Hapa ndipo siri ipo.
Blessed ladies, we have come to learn a thing or two.
Wanawake barikiwa. Tumekuja kujifunza jambo moja ama miwili.
I remember very well when Job was serving the Lord,
Nakumbuka vizuri sana wakati Ayubu alikuwa akimtumikia Mungu,
he used to do everything even for his children.
alikuwa anatekeleza kila jambo hata kwa watoto wake.
And one thing he considered very important in his life
Na jambo moja ambao alishughulikia kama ni muhimu sana maishani mwake
was taking care of the widows and the needy.
ni kuwalinda wajane pamoja na wale maskini.
And Ayub was very rich because of that virtue.
Na Ayubu alikuwa tajiri sana sababu ya udhamana huo.
Today the Lord is now teaching the women in Migori County.
Leo hii Bwana anafunza kina mama toka jimbo la Migori.
There is a secret of taking care of the widows and the needy in the house.
Kuna siri ya kuwashughulikia wajane pamoja na maskini katika nyumba.
Hallelujah.
Hallelujah.
You don't need to have a million shillings or billions of money.
Hauhitaji kupata shilingi milioni ama milioni za pesa, lakini kile kidogo unacho shiriki na masikini.
But the little you have, share with the needy. I know you are asking me, Mama, how?
Na anajua unaniuliza mama vipi?
I want to tell you, when you go to church on Sunday, if you are a mother of two,
Nataka nikujulishe. Unapoenda kanisani siku ya Jumapili, ukiwa mama watoto wawili, pengine ni watoto wachanga sana ama mmoja tu,
maybe they are toddlers, or even one, what do you always carry for your children?
kila mara unawabebea watoto wako nini?
Uliza jirani yako.
Penje jirani, penje.
Uliza yeye. Anabebea mtoto wake nini?
Oting'o ne nyathini ang'o?
Wanabeba nini?
Giting'o ang'o?
Uji ya mtoto wako ama ya watoto wote?
Nyuka mar nyathini koso nyithindo te?
Wako tu.
Mari kende.
Na utaongezea mandazi
Tibiro medo gi mandas be, chapat be, lollipop ibiro keto kanyo, yogurt.
na chapati pia na lollipop utawekako hapo, yogurt na katoto ni kamoja.
To nyathi en achiel, en achiel.
Ati unaenda kanisa na umeokoka, unaenda wapi?
Nidhi kanisa to wari dhi kanye?
Mbinguni.
Idhi e polo.
You only carry for your own child.
Unambebea mtoto wako mwenyewe tu.
Yogurt is 120 shillings.
Yogurt ni shilingi 120.
Chapati, how much is a chapati?
Chapati ni shilingi ngapi?
30 bob.
Shilingi 30.
Mkate pia hapo kando.
Mkate be iketo bathe kanyo.
Chipo pia hapo.
Chips pia umeweka.
Indomie pia alipika akaeka kwa boot.
Indomie be otedo kete but kucho.
Ukipiga hesabu ya chakula mtoto wako peke yako
Kigo kwan mar chiemb nyathini kende e odiechieng' mar Jumapili achiel en siling 1,500.
in one Sunday is 1,500. Watoto wangapi wako Sunday school?
Nyithindo adi mantiere Sunday school?
Ukiuliza maaskofu wameileta tu hata kilo moja ya unga ya uji.
Kipenjo bishop be gisekelo kata mana kila achiel mar mogo mar tedo nyuka, mar pidho jomamoko gi ma gin nyithi kiye, nyithindo mamoko gi
Unga ya uji. Ya kulisha hao wengine ambayo ni yatima. Watoto wengine ambao mama yao hayuko.
ma min gi onge,
Mama alikimbia akaenda nyumbani.
min gi noringo dhi dala, koro giringo gibiro e kanisa.
So wanakimbilia kanisani. Lakini wewe unataka kuwaonyesha your child is special.
To in idwa ni nyisgi ni nyathini en nyathi makende, ing'eyo ni en nyathi bishop, nyaka omadh amadha yogurt.
Ujue ni mtoto wa bishop. Lazima kunywe yogurt. And you have ignored the needy and the poor here.
Tiweyo nyithindo man gi dwaro kendo maskinde man kanyo.
Mtoto wako ameshiba, amekunywa yogurt, bado unapea yeye chapati.
Nyathini oyieng', omadho yogurt, pod imiye mana chapat,
Anaendesha chapati kama tairi ya mguu chini hivi.
oriembo ma chapat kaka tael sababu ameshiba.
Nikech oyieng'. But there is one who is longing.
Lakini kuna yule ambaye anatamani,
There is one who is looking at that chapati.
kuna yule anaangalia hiyo chapati.
Mtoto wako anaendesha chapati kama tairi ya gari.
Nyathini riembo chapat kaka tael mar gari.
And a widow's child is looking at that chapati.
To nyathi chi liel rango chapat no, ogombo mondo ochamie chapat.
Anatamani kukula chapati. Will you enter heaven?
Bibiro donjo e polo.
How come we have not taken care of the poor and the widows.
Jinsi gani hatujawashughulikia maskini pamoja na wajane.
Instead, we want to show them that we have a class.
Badala yake tunataka kuonyesha kwamba tuko na viwango.
Mtoto wangu akunywage uji, ako na allergy.
Nyathina ok madh ga nyuka. Entie ok onya madho nyuka.
Indak ni bede gi allergy, dong nwa yuoma yuoma nyuka nyaka.
Mbona uko na allergy? Si tulikunywa tu uji.
Dak nwayude allergy e nyuka.
Kwa nini hatukupata allergy?
Hallelujah.
Hallelujah.
She takes care of the poor.
Anawashughulikia maskini.
This is a woman who will always consider others in the house.
Huyu ni mwanamke ambaye atawajali wengine ndani ya nyumba.
She will calculate that money and buy a sack of unga
Atapiga hesabu hiyo pesa na kununua gunia ya munga kwa uji pamoja na sukari.
for porridge and sukari. When her baby comes, mommy, mommy,
Wakati mtoto wake amekuja, mami mami, dir japuonj mapuonjo e Sunday school.
enda kwa teacher Sunday school. Akunywe uji kama hao.
Omadh nyuka kaka gin.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because you are bringing this baby with yogurt and lollipop.
Sababu unaleta huu mtoto na yogurt pamoja na lollipop.
And tomorrow she'll get married to Mama Lumala son.
Na kesho ataoleka kwa mwana wa Mama Lumala, kwa odaonge yogurt.
Kwangu hakuna yoga. Atatoboa.
Obiro nyalo.
Because you raised her or him in a wrong way.
Sababu ulimtunza ama kumleta kwa njia mbaya.
You will not stay with your child forever.
Hautaishi na mtoto wako milele.
You'll just stay with him or her for a few years.
Utaishi naye kwa miaka michache tu.
But we all know we can die anytime.
Lakini twajua sote twaweza kufa wakati wowote.
If you die today and your child is used to special meal,
Ukifa leo hii na mtoto wako kila mara anakula lishe bora, lishe speciali, lishe yake ni speciali maalum,
special, sio lishe bora, yake ni special, maalum. Will this baby survive in other persons' homes?
huyu mtoto ataweza katika nyumba ya mtu mwingine tena?
We have raised our children in a wicked way.
Tumewakuza watoto wetu kwa njia ovu sana.
Hata kama ni mtoto wa overseer.
Kata kae ni nyathi jachung'.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let him know that others are also people.
Wacha ajue ya kwamba wengine pia ni watu.
This woman understands that very well.
Huyu mwanamke anaelewa hiyo kikamilifu.
And that's why she takes care of the poor
Ndiposa anawashughulikia maskini pamoja na wale wamekosa katika nyumba.
and the needy in the house. The Lord has blessed you with 20 jackets.
Bwana amekubariki na jaketi 20.
You know, these two of these.
Mbili mbili za hizi.
Mbili za hizi ukikunja uweke kwa suitcase imejaa.
Kibano kedikete suitcase sema na pong.
Dongo pong.
Simeja.
So 20.
Koro prario.
Mano sanduku adi.
Ni sanduku ngapi?
I remember there was a day. Let me give you my example.
Nakumbuka kuna siku, wacha nitoleni mfano yangu.
I requested my husband to buy me a jacket.
Nilimusihi mume wangu kununulia jaketi
Because we are going for it was Menengai 2. Menengai 2.
sababu tulikuwa tunaelekea Menengai ya pili.
And you know, I had others in the wardrobe and they're already full.
Na unajua nilikuwa na zingine kwa wardrobe na tayari zilikuwa zimejaa.
And then he kept quiet. He's always a cool guy. He doesn't have many words.
Alinyamaza, yeye ni mtu mtulivu, kila mara ananyamaza.
And then I reminded him again.
Nikamkumbusha mara tena, akaniambia ya kwamba naenda kununulia, jiandae twaenda, lakini unitie ahadi leo hii
He told me, I'm going to buy you. Prepare, we are going. But promise me today. Today when I get that jacket,
ya kwamba leo hii nitakapopata jaketi hiyo, hakikisha umezivaa zote,
make sure you put them all of them. Because these ones are here and you want another one.
sababu hizi ziko hapa na unataka nyingine.
So put on 20 jackets.
Sasa valia jaketi 20.
Ya dongira neko.
Sasa wewe unakuwa mtu wa kichaa.
I told him, I agree.
Nilimwambia kwamba nimekubali, sitaiomba tena.
I will not ask for it again. And ever since then, I am content.
Na kuanzia hiyo siku mimi nimetosheleshwa.
Nimetosheka na zile niko nazo.
Aromo gi giko man godo ka.
Tunaenda hii, you want a new one.
Wadhi
Tunaenda hii, you want a new one. And there are thousands in the suitcase. You have never given a needy one in the house here.
Wadhi e chokruogni idwaro manyien, machielo be idwaro manyien, to in gi mang'eny madhi 100 to pok ni imiyo kata ng'ama odhier achiel.
There is a single mother here who has only one jacket.
Kuna mama mseja ambaye kana jaketi moja tu,
You have 20 in the suitcase.
to in gi 20 e suitcase.
Did you carry one today to bless that lady?
Je, ulibeba moja kumbariki huyo binti?
How will you carry the revival?
Jinsi gani utabeba uvuvio?
The Lord is saying, the woman of virtue, she will always consider the poor
Bwana asema mwanamke wa dhamana kila mara atawajali maskini na atawatumikia wajane.
and she will serve the widows. Hallelujah, Migori.
Haleluya Migori,
We are going to serve the Lord.
tutaenda kumtumikia Bwana.
If you are there, say amen.
Ukiwa hapo sema amina.
Number 21.
21.
When it is snowing, she has no fear for her household, for all of them are clothed in scarlet.
Hahofii theluji watu wa nyumba mwake, maana wote wa nyumba mwake huvikwa nguo nyekundu.
She makes covering for her bed. She is clothed in fine linen and purple.
Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani.
Hallelujah.
Haleluya.
She is the one who is supposed to buy the carpet and the curtains.
Yeye ndiye anastahili kununua mazulia pamoja na mapazia pamoja na duvet.
And duvet pia. Ushaiona mzee amekuja na duvet.
Sana sana kaja kata churi onyiewo duvet.
Koso begiti ngo duvet ni koro kelo ni.
Huwa wanabeba duvet kwamba amekuletea.
Do they carry? So unangoja mtu mwenye hawezi beba duvet akulete duvet.
Koro irito ng'ama ok nyal ting'o duvet mondo okelni ni mondo okelni duvet.
Hallelujah.
Haleluya.
A woman of virtue.
Mwanamke wa dhamana
She will not just sit there, but she will take care of her family and very well.
hata kaa tu hapo, lakini atalinda familia yake kikamilifu akiwa anavumilia,
In perseverance, continuing to try to achieve the particular aim,
akiendelea kufikia lengo fulani
despite the difficulties.
pasipo kujali ugumu.
As I say all these things, I know very well it is not easy.
Jinsi ninavyosema mambo haya yote, ninafahamu vizuri ya kwamba si rahisi.
Si ni kweli?
Dong mana adier.
Is it easy?
Be en gima yot.
The Lord is now calling us to perseverance.
Bwana anatuita katika hali ya uvumilivu.
The Lord is calling the church in Migori.
Bwana analiita kanisa hapa Migori.
We need to persevere even in difficult situations.
Tunastahili kuvumilia hata katika hali ngumu.
Because if we persevere here, we will be like the Philadelphian church.
Sababu tukivumilia mahala hapa tutakuwa kama kanisa ya Philadelphia.
Much as she was weak,
Alikuwa na udhaifu sana.
japo alikuwa mdhaifu, she waited for the Messiah in perseverance.
Japo alikuwa mdhaifu, alimsubiri Masihi akiwa katika uvumilivu.
Hallelujah.
Haleluya.
I know it may sound difficult.
Najua huenda itaonekana ngumu.
It may sound, oh, umetuharibia hapo, umetuchomea hapo.
Biro nenore ka gima ikethonwa kanyo.
But with perseverance and trusting in the Lord, the Lord will enable us, blessed ladies.
Ukiwa na uvumilivu pamoja na kumtumainia Bwana, Bwana anatuwezesha mabinti wenye baraka.
Verse 23. Her husband is respected at the city gate,
23. Mume wake hujulikana malangoni,
where he takes his seat among the elders of the land.
aketipo pamoja na wazee wa nchi.
I want us to look at ourselves.
Nataka tujiangalie wenyewe.
Na upige picha nyumbani mahali mzee huwa anakaa.
Mondo igo ana picha dala kuma chuori betega.
Do they respect your husband?
Be giluoro chuori?
Amsha jirani yako.
Chiew jirandi.
Fanya hivi sasa.
Tim kama koro.
Is he respected at the city gate because of your character?
Je, ameheshimika katika malango sababu ya tabia yako?
We are now at the beholders. We are the ones who are going to carry this revival.
Sisi ndio wabebaji wa uvuvio huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now our character will cause our husband to be respected.
Na tabia zetu zafanya waume zetu kuheshimiwa.
And if my husband is respected at the city gate, they will give him an opportunity to talk.
Na ikiwa mume wangu ameheshimika katika malango ya mji, watampa hata fursa ya kuongea.
And when he gets the opportunity to talk, he will tell them that the Messiah is coming.
Anapopata fursa ya kuongea, watawaambia kwamba Masihi yuaja.
He will prepare even wazee kwa kijiji.
Atawaandaa hata wazee walioko kijijini.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, she makes linen garments and sells them and supplies the merchants with sashes.
Biblia yasema Hujifanyia mazulia ya urembo. Mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikane malangoni, aketipo pamoja na wazee. Hufanya nguo za kitani na kuziuza. Huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Dignity that this woman carries,
Ya kwamba mamlaka ambayo mwanamke anabeba,
this is what will describe her.
hiyo ndio sasa yapata kumwelezea,
And it will cause many to be attracted to the calling.
na itasababisha wengi kuvutiwa na wito.
Hallelujah.
Haleluya.
This woman is devoted to the husband
Huyu mwanamke amejitolea kwa mumewe, kwa kumtumikia mume wake.
by serving the husband. Hallelujah.
Haleluya.
We say that we are not apologizing to be women.
Tunasema ya kwamba hautoi idhini ya kwamba sisi ni wanawake.
So whether I'm Bishop Linet, that one does not make me superior to my husband.
Hata nikiwa Askofu Linet, hiyo ni sababishi kuwa mbele sana mkubwa zaidi ya mume wangu.
When I'm in the church, I'm a bishop.
Nikiwa kanisani mie ni askofu,
But when I go back home, I'm a wife.
ninaporejea nyumbani mimi ni mwanamke.
Hallelujah.
Haleluya.
We can't be ignorant of this.
Hatuwezi kuachilia hii.
We cannot cause the devil to laugh at this holy ministry.
Hatuwezi kumuita shetani kucheka katika huduma takatifu,
Ati because the Lord has raised me to be a bishop.
sababu Bwana ameniinua kuwa askofu.
Ati now you want to undermine your husband.
Sasa unataka kumdunisha mume wako.
I will still wash his garments.
Ningali nitaosha vazi lake,
I will still cook for him.
nitaendelea kumpikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Kwani nikipika chakula sitakuwa bishop?
Koro katedo chiemo kabibedo bishop.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This woman is devoted to the family.
Huyu mwanamke amejitolea kwa familia.
And if you are devoted to your family,
Na ukiwa umejitolea kwa familia yako,
you never want anybody in that family to go to hell.
hautataka mtu yeyote katika familia kwenda jehanamu.
You start with yourself, your husband, your children, and your in-laws,
Unaanza na wewe mwenyewe, mume wako, watoto wako, pamoja na wale mashemeji
and any other person around you.
na mtu yeyote aliyoko kwenye mazingira yako.
Remember, we are talking about the call.
Kumbuka tunaongea juu ya mwito.
The Lord has called us as women.
Bwana ametuita kama kina mama,
And the calling is to do evangelism.
na wito ni kufanya uinjilisti.
Evangelism is not when you are given a microphone alone.
Uinjilisti sio wakati umepewa kipaza sauti peke yake.
Evangelism, we evangelize the way we carry out ourselves with our relatives.
Uinjilisti tunafanya injili jinsi tunajiendeleza na wale ambao ni wa ukoo wetu.
Can your mother-in-law receive Jesus?
Je, mama yako mkwe anaweza kumpokea Yesu?
Hallelujah.
Haleluya.
And if you are a mother-in-law,
Na wewe ukiwa mama mkwe,
can your daughter-in-law receive your Jesus?
je, mkaza mwana atapokea Yesu wako?
Can she receive your Jesus?
Je, atapokea Yesu wako?
How have you handled your daughter-in-law?
Jinsi gani umemshughulikia mkaza mwana wako?
I know she came in a tight trouser.
Najua alikuja kwa longi inayobana.
How did you receive her?
Jinsi gani ulimpokea?
Did she see Jesus in you?
Je, alimuona Yesu ndani yako?
Or she saw a lion in you?
Ama aliona simba ndani yako?
Ama hakuna mother-in-law hapa? Do we have mother-in-laws here?
Bewangideka.
Hata wako ana? Ako hapa. Ai, hata wake ako hapa. Tupigie Yesu makofi.
Marebenika wapamne Ruth Yesu lwetwa.
As a mother-in-law, are you like Naomi, who was a mother-in-law to Ruth?
Kama mama mkwe, je, unafanana Naomi ambaye alikuwa mama mkwe kwake Ruthu?
Ruth could not let her go because she saw the way the mother handled her.
Ruthu angemwachilia sababu aliona jinsi mama anamshughulikia.
The mother showed her her God until Ruth said, your God shall be my God.
Mama alimuonyesha Mungu wake hadi Ruthu akasema, Mungu wako atakuwa Mungu wangu,
Your people shall be my people.
watu wako watakuwa watu wangu.
I want to talk to mother-in-law.
Nataka kunena na mama mkwe.
Can your daughter-in-law receive your God?
Je, mkaza mwana wako anaweza pokea Mungu wako?
Or you are the one who are throwing them out?
Ama wewe ndio unawatupa nje?
You are the one who are casting them away.
Wewe ndio unawalani wakitoka nje,
And yet the Lord has sent you as an ambassador
ila hali Bwana amekutuma kama balozi kuwafikia.
to reach to them. Me, I may not reach them because they would think, hiyo si kanisa yetu.
Mimi huenda sitawafikia Ginyalo paro ni mano ok en kanisa wa.
But when they come home, they get you as a mother.
Lakini wanapokuja nyumbani wanakupata kama mama, unanena nao kama mama,
You talk to them as a mother. I wish we have Naomi here.
ya kwamba tuko na Naomi mala hapa,
Naomi will receive a daughter-in-law.
na Naomi ambaye alipokea mkaza mwana,
Naomi who received Ruth as a daughter-in-law.
Naomi aliyempokea Ruthu kama mkaza mwana, na akamwonyesha Mungu wake, akamwonyesha miujiza,
And she showed her her God. She showed her the miracles. Showed her the coming of the Messiah.
alimwonyesha kuja kwake Masihi, hadi Naomi akasema, Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Until Naomi said, your God shall be my God. Where are the mother-in-law?
Wamama wake wako wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody clap to the Lord.
Mtu kampige Bwana makofi.
If you are devoted to the church, you are devoted to the family, you will know that now you are an evangelist
Ukiwa umejitolea kwa kanisa, umejitolea kwa ajili ya familia, utajua ya kwamba wewe ni mwinjilisti sasa kwa wakaza wana wako pamoja na ukaza mwana wa kiume.
to your daughter-in-law and your son-in-law. And if you are a daughter, you will know that now you are an evangelist to reach to your mother-in-law and your father-in-law, that they too may come into the kingdom.
Na ukiwa binti utajua kwamba utakuwa mwinjilisti kumfikia mama mkwe wako pamoja na baba mkwe wako, ili wao pia wakaingie ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you ever evangelized to them?
Je, umewahi wahubiria injili?
Ama bado mnang'ang'ania kuku?
Koso pod ularo gweno?
Gweno moyanka an ok omiya kata matin abilo.
Kuku aliyechinjwa hapa wameficha, hawakunipatia hata kidogo nionje.
Mama ni yawa chunye rach.
Huyu mama na roho chafu.
Ochinja chinja kuku to gimomiya onge.
Amechinja kuku lakini hakuna kile amenipa.
And then you cannot greet her.
Kisha huwezi kumsalimia, huwezi kumtembelea.
You cannot visit her. When you go there, you don't carry sukari.
Unapoenda hapo ubebi hata sukari, na unatarajia mpokee Yesu.
And you expect her to receive Jesus. Sema ashindwe kabisa.
Wachni wacholoe chutho, ashindwe,
Ashindwe. Because we are above that.
sababu tuko zaidi ya hiyo.
The Bible says, man shall not live on bread alone.
Biblia yasema ya kwamba binadamu hawezi ishi kwa mikate peke yake.
If she has not given you we rech,
Kama hajakupatia kichwa cha samaki, mshukuru Mungu, sababu binadamu ataishi kwa mikate peke yake,
thank God. Because man shall not live on bread alone, but for each and every word that comes from the Lord.
lakini kwa kila neno tokalo kwa Mungu.
Koro mano idwa luongo wa e case.
Sasa hapo unataka kutita kwa kesi.
Minwa ni chunye rach.
Huyu mama yetu ana roho mbaya.
Rech oloso alosa nyamami ka ma an pok omiya kata olaha.
Samaki ametengeneza vizuri sana, hajanipatia hata kichwa chake.
Koro jodolo bedo piny ni mano case yawa.
Sasa wakuani wameketi chini ya kwamba hiyo ni kesi.
Mano be case.
Hiyo ni kesi.
When you are devoted to your family,
Unapojitolea kwa familia yako,
you become the ambassador, upholding holiness.
unakuwa balozi, ukishikilia utakatifu, ukiwapenda wakaza wana wako.
Love your daughters-in-law. Hallelujah.
Haleluya.
Love your daughters.
Wapende wakaza wana.
If you are a shosho, filled with the Holy Spirit, preparing for the coming of the Messiah.
Ukiwa shosho ambaye amejawa Roho Mtakatifu, unajiandaa kwa ajili ya kuja kwake Masihi.
Have you ever sat down with your grandchildren,
Je, umewahi keti chini na wajukuu wako ukiwafunza utakatifu?
teaching them holiness? Have you ever taught your granddaughters,
Je, umewafunza wajukuu wako, wajukuu wa kike,
wajukuu wa kike, how to honor their bodies?
jinsi ya kuheshimu miili yao?
Hallelujah.
Haleluya.
Have you ever sat them down
Je, umewahi wakalisha chini na kuwafunza?
and taught them? Or you're the one who say, hey, watoto wa Gen Z,
Koso in ng'ama wacho ni nyithi Gen Z gi,
watoto wa Gen Z, you have never taught them.
nyithi Gen Z gi pok ipuonjogiga.
Wangapi wamechoka?
Ji adi mool?
Kama hujachoka, inua mkono juu.
Ka ok iol to ting' lweti malo.
Haya, piga vigelegele.
Koro go sigalagala.
A woman of virtue, she is devoted to the church,
Mwanamke wa dhamana anajitolea kwa kanisa
serving with diligence,
akiwa anatumika kikamilifu,
serving the Lord with her whole heart,
akitumikia Bwana kwa moyo wake wote
without murmuring.
pasipo kunung'unika.
There is a problem here that is sneaking slowly in the service of many.
Kuna shida mala hapa ambayo inanyemelea polepole katika ibada ya wengi, inajipenyeza kwa njia ya kisiri, ya kwamba unatumikia Bwana, ya kwamba umejazwa manunguniko, kila mara unanungunika.
Inajipenyeza in a secret way that you serve the Lord, but you are full of murmuring. You are always murmuring. That service will never be received.
Hiyo ibada haitapokelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
The woman of virtue, she has a pure heart, always abiding in God,
Mwanamke wa dhamana ako na moyo safi, kila mara amshikilia Bwana, na yeye ni yule ambaye anamaminika.
and she is trustworthy. Tunataka kuongea maneno ya trustworthy.
Wadwa wuoyo wach mar jal mogen.
Nani anataka hiyo?
Ng'ama dwaro wachno?
Hallelujah.
Haleluya.
Because on Friday,
Sababu siku ya Ijumaa,
not Friday, but on Wednesday, the Lord came live on air and they said,
siku ya Jumatano, mabwana walikuja moja kwa moja hewani wakasema
now that they have seen the glorious Lamb of the Lord coming,
ya kwamba wameona mwanakondoo wenye utukufu akija.
we now need to be trustworthy
Sasa tunahitajika wa kuaminika kati yetu na tena kwake Mungu.
to between us and then to the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
If you are that leader, today we decide we want to buy uji for the widows.
Ukiwa kiongozi huyo, leo hii tunaamua ya kwamba tunataka kununua uji kwa ajili ya wajane,
And then we raise you to collect this money for us.
kisha tunakuinua utukusanyie pesa hii.
Utukusanyie pesa ya uji ya wajane.
Mondo ichoknwa pesa mar nyuka mar mond liete.
Are you trustworthy that when we give you that money, you will faithfully give us it all?
Je, unaaminika ya kwamba tutakapokupa hiyo pesa kwa uaminifu utatupa yote?
Koso ibiro wacho ni achiemo kuma tiye.
Ama utasema ya kwamba nakula mahali nafanya kazi,
Kama tiye ema.
mahali nafanyia ndipo nakulia?
Women, today we want to talk.
Wanawake leo tunataka kuongea,
Because some of us, we have attracted a curse in our families.
sababu baadhi yetu tumevuta laana katika familia zetu.
The Bible says, when you take food for the widows,
Biblia yasema unapochukua chakula cha wajane,
anything that is for a widow,
kila kitu ambacho ni cha wajane,
you who is not a widow,
wewe ambaye siye mjane huwezi guza.
you cannot touch. Unless mjane mwenyewe akuletee kwako.
Mak mana ka chi liel ne mokelo ni kumiae.
Are you trustworthy?
Je, unaaminika?
If today we want to buy plates for Migori County,
Ikiwa leo tunataka kununua sahani kwa jimbo la Migori,
then we send you to Gikomba
kisha tunakutuma kule Gikomba ama Kamukunji,
ama Kamukunji, will you faithfully deliver?
je, kwa uaminifu utapeana
Or you will buy another dozen for your own self
ama utanunua ingine dazani nyingine kwa ajili yako mwenyewe ukitumia hiyo pesa tu wa kuaminika?
using the same money? Trustworthy. Are you trustworthy?
Je, unaaminika?
Naona hapo tumechoka
Aneno kaka kanyo koro waol.
ama imechimba mahali kali.
Koso kunyo kuma ger.
Hallelujah.
Hallelujah.
We must be trustworthy, honest,
Lazima tuaminike. Wale ambao ni waaminifu, wale wa ukweli,
sincere, that anybody can rely on you.
kwamba kila mmoja anaweza kukutegemea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody clap to the Lord.
Mtu kampige Bwana makofi.
If we go to your fundi,
Tukienda kwa fundi wako,
fundi matuango ni lao.
fundi ambaye anakushonea nguo,
Fundi.
fundi
Tunajua vile tunafanyanga na fundi.
dongo wang'eyo kaka watimo gi fundi, wang'eyo.
Tunajua. Are we trustworthy?
Je, tunaaminika?
Or you go tell him fanya haraka haraka, ujue niko na mkutano haraka haraka. Akimaliza hivi nitakuona.
Kosedhi nyise ni tim piyo piyo antiere gi chokruok, kotieko ni abiro neni, abiro neni kik idew.
Nitakuona usijali. Niweke pochi ama send money.
Akete pochi koso ati gi send money.
Mwaka inaisha.
Higa rumo, mama Vasia pok oro pesa.
Mama Overseer hajatuma. Mwaka ya pili ukiuliza yeye, kwani hiyo ni kitu ya kuuliza mtu ya 1,000 kende mano be gimedi yawa.
Higa mar ariyo kipenje, koro mano be gimipenjo ng'ato. 1,000 tu ni kitu utauliza jameni.
Alienda kwa mama mboga.
Nodhi ir miyo mauso alot.
Unauza ngapi?
Iuso pesa adi?
Hii 50, hii 100, niwekee hiyo ya 100.
Ma 50 ma 100 ketna mar 100 no.
Akishaeka kwa kikapu, usijali nitakutumia.
Kosekete kikapu ni kik idew abiro oroni.
Anaenda nyumbani.
Odhi dala.
After 2 weeks now she's not following there.
Bang' wige 2 koro ok ochako lu kanyo.
Mama mboga akienda kwake, mami jamani,
Miyo mauso alot kodhi ire kone ni yawa kwayi mama.
100 yangu, 100 yangu jamani.
Mi chacha. Mi chacha kwayi.
Hiyo ni kitu naweza niaibishia mbele ya watu.
Mano e gima inya kuodo ne wiye e mbele ji.
100 tu.
100 kende.
Ah, really?
Adier.
Are you trustworthy?
Je, unaaminika?
If it is kidogo, si ungekuwa umeshalipa kitambo.
Ka en gima thin donge disechulo chon.
Mbona unangoja paka uaibishwe?
Ang'o mirito nyaka kuod wiyi?
And you say you are so busy.
Tiwacho ni dich ahinya.
Are you trustworthy?
Je, unaaminika?
If you're getting it.
Kama unaipokea?
Hallelujah.
Haleluya.
A woman of virtue, she takes good care of herself.
Mwanamke wa dhamana anajitunza mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
She takes good care of herself
Anajitunza mwenyewe sababu anajua
because she knows that her body is a tabernacle of the Holy Spirit.
ya kwamba mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Matusi haiwezi patikana kwa kinywa yake
Kata mana yanyo ok yudre lewe,
because her body is a holy tabernacle of the Holy Spirit.
sababu mili yake ni hekalu takatifu la Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And so when he come out of that, she must be clean.
Ndiposa anapoondoka kwa hayo lazima awe safi.
Hallelujah.
Haleluya.
Najua mara nyingi tuna kazi nyingi.
Ang'eyo ni nyadi mang'eny wan gi tije mang'eny.
Ukifika kwa nyumba, kikombe yenye ilikunywa uji bado iko kwa mlango.
Kichopo e ot, kikombe mane omadhgo nyuka pod nie dhoot.
Unaanza kuokota hiyo kikombe ndio ufagie nyumba.
Ichako gi kwanyo kikombe no mondo iywe ot.
Ukifika saa ya kulala, mwili imechoka.
Kochopo saa nindo, del ool.
Nataka kuwauliza, wakati unatoa ile diaper usiku,
Adwa penjou, sama igolo pamba cha otieno, iketo ga kanye?
unaekaga wapi? Do you put it under bed?
Ikete bwo kitanda.
Pampa imeloa.
Pampa opong' gi lach.
Na unajua tu vile harufu iko.
Ting'eyo kaka tigno chal.
Alafu utasema mzee, nani alifukuza?
Kasi iwacho ni ng'ama noriembo chuori.
Nani alifukuza yeye?
Ng'ama noriembe.
Kama hapo kichwa yake ndio hii, kwa sababu wanalalaga huku. Kama hapo kwa kichwa yake ndio umeweka pampa.
Kuma wiye ochomo emikete pampa.
Take good care of yourself.
Wewe jitunze mwenyewe.
It will take you only 1 minute to take the used diapers and take them to the dustbin.
Itagharimu tu dakika moja kuchukua hiyo pampa imetumika na kupeleka kwenye pipa taka, kisha unarudi kulala.
And then come and sleep. Take good care of yourself.
Jitunze mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
If you're getting it, clap to the Lord.
Ukiwa unaipokea mpigie Yesu makofi.
A woman of virtue, she manages her children well.
Mwanamke wa dhamana anawalinda watoto wake vizuri.
She will teach her children how to fear God.
Atawafunza watoto wake jinsi ya kumcha Mungu.
She will teach them how to fear God.
Atawafunza jinsi ya kumcha Mungu.
What we are facing now
Kile tunapatana nayo sasa katika kizazi hiki
in this generation is a result of pastors and any other woman or any other leader not taking care of our children well.
ni kwa sababu ya kanisa ama kiongozi ama mwanamke ambaye hajashughulikia watoto wake kikamilifu.
Because we did not teach our children good morals.
Sababu hatukuweza kuwafunza watoto wetu maadili wakati wangali wachanga.
When they are still young, let them know that they cannot abuse an elderly person.
Wacha wajue ya kwamba hawezi kuwatusi wale watu ambao ni wazee.
They must honor their pastors.
Kila mara lazima wapate kutii wachungaji wao.
They must honor their bishop.
Lazima watii maaskofu wao.
Hamjanipata hapo.
Ok uwinja kanyo.
Nani amenisikia hapo afanye hivyo?
Ng'ama owinja kanyo tim lwete kama.
Saidia jirani yako kama hajasikia afanye hivi.
Kony jirandi kok owinjo to tim kama.
Hapo hivyo.
Chien kanyo.
Ambia afanye hivyo.
Koneno tim kama.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is what I mean.
Ma e gima awacho.
We need to understand when God raises a priest,
Tunahitaji kuelewa wakati Bwana ameinua kuhani
that is a treasure in the land.
ni kitu ya dhamana sana katika nchi.
Last Saturday, I heard when the Samburu Nation were before the Lord.
Sabato iliyopita nilisikia wakati taifa la Samburu walikuwa mbele za Bwana.
We were privileged to as Nairobi pastors to attend.
Tulitunukiwa kama wachungaji toka Nairobi kuhudhuria.
And the Lord said, a nation with many priests,
Na Bwana akasema ya kwamba taifa ambalo lina wakuhani wengi ni taifa tajiri.
it's a rich nation. And you, when the Lord raises another bishop, etokoro ging'eny yawa,
Wakati Bwana amepata kuinua askofu mwingine wasema ya kwamba amekuwa wengi sasa.
unanungunika.
Icha kongor.
And the Lord is bringing riches in the land.
Na Bwana analeta utajiri katika nchi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you aware?
Je, unajua
When the Lord sends you a priest, that is a treasure.
wakati Bwana amekutumia hiyo ni kitu cha dhamana.
Those are riches.
Hayo ni utajiri.
Train your children to honor the priest.
Funzeni watoto wenu wapate kuwatii kuhani, sababu kuhani
Because a priest is a representation of God on earth.
ni yule ambaye anaashiria Mungu ulimwenguni.
And that's why when I give birth to my child,
Ndiposa ninapomzaa mtoto wangu siwezi nikatia wakfu mtoto wangu, nitamleta kwa naibu askofu pata kutia wakfu mtoto wangu.
I don't dedicate my child. I bring him to senior deputy. Dedicate my child. So if senior deputy will dedicate my child,
Ikiwa naibu askofu mkuu atatia wakfu mtoto wangu, kisha jioni ninamsengenya na mtoto wangu anasikiza.
and then in the evening, I'm backbiting him, and my child is listening. You are abusing your bishop, and your child is listening.
Wewe unatusi askofu wako na mtoto wako anasikiliza.
Tumeroga watoto wetu.
Waseira nyithindwa.
Have you ever taught them the fear of God?
Je, umewahi wafunza kumusha Mungu?
The fear of the priest
Kumcha hata mchungaji ama kuhani, na tena kuwaheshimu.
and honoring them. But how will they honor the priest
Jinsi gani watapata kuheshimu kuhani
if the story I make in the house
ikiwa hadithi ambazo nasema nyumbani
is to talk ill of that priest,
ni kunena vibaya dhidi ya kuhani huyo,
planning on how to bring him down,
nikipanga jinsi ya kumwangusha, na mtoto anasikia?
and the child is, nani ameroga watoto?
En ng'ama oseiro nyithindo?
Ni nani ameroga taifa?
Ng'ama oseiro kata mana piny mangima?
Where are the women of virtue
Akina mama wa busara wako wapi
who will teach their children how to fear God,
ambao watafunza watoto wao jinsi ya kumcha Mungu
even with their character?
hata na tabia zao?
You are always fighting with your husband.
Kila mara unapigana na mume wako, kila mara unapigana
Always fighting. And the children are seeing.
na watoto wanaona.
Will you teach this child the fear of God?
Je, utamfunza huyu mtoto kumcha Mungu?
Will they fear God?
Je, watamcha Mungu?
A woman of virtue will teach her children
Mwanamke wa busara kila mara atawafunza watoto wake maadili mema.
the good morals. They will know when I go to high school,
Watajua ninapoenda chuo cha shule ya upili, katika shule ya malezi,
in a boarding school, I cannot abuse my teacher.
siwezi nikamtusi mwalimu wangu,
I cannot burn a dormitory.
siwezi nikachoma mahali chumba cha kulalia,
Because if you burn a house, you attract a curse.
sababu ukisoma nyumba ya kwamba unavuta laana,
You may never build yours.
pengine hautajenga yako.
Are our children aware of that?
Be nyithindo ong'eyo mano?
They are the ones who are rioting in schools.
Ni wao ndio wanafanya maandamano shuleni,
They are the ones who are fighting teachers.
ndio hao wanapigana na walimu.
Why?
Kwa nini?
A woman, she is not, she doesn't have these good characters.
Mwanamke hajakuwa na maadili haya mazuri,
She never sat them down and teach them the good morals of how to take care of the brother.
hakuwakalisha chini na kuwafunza maadili ya jinsi ya kushughulikia nduguye.
And that's why I said, you can now not buy one child.
Ndiposa nilisema sasa huwezi kumnunulia mtoto mmoja.
Hello, nataka wote waamke sasa tuongee hii.
Hello. Adwa ni ji mondo chiew mondo wawach wachni.
Mtoto ni mmo?
Nyathi en achiel.
Doli zimejaa traf moja, mtoto mmoja.
Doli opong'o trough achiel, nyathi achiel.
Ndiga ben kanyo.
Baiskeli pia iko hapo.
Mpira ako nazo 10.
Mipiche be en go 10.
Mtoto ni,
Nyathi en ati achiel.
how will this child fit in the outer side of the world?
Huyu mtoto ataingiana vipi katika ulimwengu wa nje?
How?
Jinsi gani?
And yet, ever since you became a woman in that church,
Ilhali tangia upate kuwa mwanamke katika kanisa hilo,
you don't know the price of this linen here.
hujui hata bei ya kitani hiki.
Nani wanajua bei ya hii?
Ere ng'ama ong'e bech mano?
Nani ashainunua kwa kanisa, si ya kwako? Ya kwako?
Ng'ama osenyiewo nega kanisa ok mari, mar kanisa.
Ya kanisa hii. Na toi imejaa traf.
Toi to opong'o beshen mag doli.
Doli imejaa traf. You know those things are not very cheap. They are not cheap.
Opong'o traf, ok gin gik ma bechgi yot.
One child.
Nyathi achiel.
And you have never served the Lord with that money.
Na ujai mtumikia Bwana na hiyo pesa.
By buying just this kitambaa here alone.
Kwa kununua hii kitambaa peke yake.
Sorry? Badala ya kununua hii kitambaa,
Badala ya kununua hii kitambaa, trafu pong kod doli.
traf imejaa doli. Tractor iko kando na pikipiki.
Trakta ni bathe kanyo gapigo.
Just for one child.
Ne nyathi achiel kende.
This child will grow up knowing that whenever she wants anything, she must get.
Huyu mtoto atakuwa akijua ya kwamba wakati wowote atakapo kitu lazima atakipata.
Akilia tu ngenge, mama ameshanunua.
Kwa yoka ya kwamba tento mio senyeone.
So when she is a grown up,
Sasa wakati atakuwa mtu mzima, kisha sasa kuna mwanaume amemkujia.
and then a man approaches her and he tells her, I want to marry you.
Anamwambia kwamba nataka kukuoa.
Aseme ni sawa, tupange.
Owacho ni en gima ber we mondo wachan.
Ikifika kesho kijana anabadilisha mawazo.
Kochopo kinyi ne wuoyi no ero loko pache.
Aseme sasa sitaki wewe.
Owacho ni koro ok adwari.
This girl will commit suicide.
Huyu msichana atajitia kitanzi.
Ama muoni hiyo?
Kosa kune mano.
Have you ever seen that?
Be useneno kamano?
Why?
Sababu gani?
Because she believed that anything she wants,
Sababu aliamini ya kwamba kila kitu atakacho lazima apate.
she must get. Asipopata, yeye anajinyonga.
Ka ok oyudo to mano odhi dere.
Have we raised them with good morals?
Je, tumeinua katika maadili?
Have we taught them the fear of God?
Je, tumewafunza kumhofu Mungu?
Have you prepared them for the coming of the Messiah?
Je, tumewaandaa kwa ajili ya kuja kwake Masihi?
Because if she has been prepared, she cannot think of committing suicide.
Sababu akiwa ameandaliwa hawezi kukumbuka mambo ya kujitia kitanzi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It is always the responsibility of a woman
Kila mara ni jukumu lake mwanamke
to teach her child.
kumfunza mtoto wake.
And I thank God because our fathers are here.
Nashukuru Bwana sababu mababa wako hapa.
Because they will always back us up.
Sababu kila mara watatutia morali.
When mama is teaching and baba is backing up, the child will be raised in good morals.
Ikiwa mama anafunza, baba naye anatia motisha. Mtoto atakuwezwa kwa maadili mema.
Hallelujah.
Haleluya.
But it must start with you.
Lazima ikaanze na wewe.
The way you always show that baby you hate the other,
Jinsi kila mara unamwonyesha huyu mtoto unamchukia mwingine,
this baby will grow up hating others.
huyu mtoto atakuwa akiwachukia wengine.
Like us translators.
Kama sisi ambao tunatafsiri, dongo wach marwa be, wawach mar joloko be.
Situseme yetu. Situseme ya translators leo. Anatamani siharibu nichukue hiyo microphone.
Ogombo ni mondo ng'ato kethi mondo okawie microphone no.
Siharibu tu mimi nichukue hiyo microphone.
Ya mado ketha ketha mondo adhi akawie microphone.
Worshipers, tuko mbali na hapo kweli?
Wabuduo wan mabor gi mano, wan mabor.
Tuko mbali. Genesis chapter 4 as I finish.
Mwanzo 4 ninapomalizia,
I want to finish with Genesis chapter 4.
nataka nimalizie na Mwanzo 4.
Whenever I come to such meetings,
Wakati nimekuja kwa mikutano kama hii,
I always want the word to touch my heart.
kila mara nataka neno likaguze moyo wangu.
And what I'm telling you, I'm telling you my character. Wewe kama uko sawa ni sawa, lakini mimi nahitaji Yesu.
Na kile nakwambia tabia yangu. Wewe ukiwa sawa, wewe ni sawa, lakini hata Yesu.
Genesis chapter 4.
Mwanzo 4.
Adam made love to his wife Eve, and she became pregnant and gave birth to Cain.
Adamu akamjua mkewe Hawa, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
She said, with the help of God, I have brought forth a man.
Akasema, Kwa usaidizi wa Mungu nimepata mtoto mwanaume.
Later, she gave birth to his brother Abel.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Now Abel kept flock and Cain worked the soil. In the course of time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. And Abel also brought an offering, fat portions from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering, but on Cain and his offering, he did not look with favor. So Cain was very angry and his face was downcast.
Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini akamtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Then the Lord said to Cain, why are you angry? Why are you angry? Why is your face downcast? If you do what is right, will you not be accepted? But if you do not do what is right, sin is crouching at your door.
Bwana na akamwambia Kaini, kwa nini umeghadhabika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Ukiwa umetenda vema utapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe.
I want us to talk as servants in the house,
Nataka tuone kama watumishi katika nyumba,
as translators in the house.
kama wakalimani ndani ya nyumba.
This is matter of offering a service before the Lord.
Hili ni suala ya kutoa dhabihu mbele za Bwana.
Cain and Abel, they both offered sacrifice.
Kaini na Habili wote walitoa dhabihu,
But Abel, his sacrifice was accepted.
lakini dhabihu ya Habili ilikubalika.
Cain, when he saw that, the first thing that will enter you,
Kaini alipoona hiyo, jambo la kwanza ambalo litakuingia,
you become angry.
unakuwa mkali, hasira, unaghadhabika.
I said I want my heart to be healed today
Na wacho nadwa ni mondo chunya ochang kawuono, sababu Masihi yuaja.
because the Messiah is coming. If you look in our service, we have the spirit of Cain.
Ukiwa umeangalia katika ibada yetu, tunayo roho ya Kaini.
If God can raise this translator today to be a national translator,
Ikiwa Bwana atapata kumuinua mkalimani huo kuwa mkalimani wa kitaifa,
the first thing that cuts your heart is and anger enters you.
jambo la kwanza ambalo litakuingia ndani ya moyo ni kughadhabika. Utakuwa na hasira ndani yako,
And then the spirit of Cain,
na tena roho hiyo ya Kaini inaingia ndani yako.
it comes into you. Now you feel like killing her
Sasa unajihisi ya kwamba unaweza kumuua ili upate kuchukua nafasi yake.
to take her position. But the Lord is asking Cain,
Lakini Bwana anamuuliza Kaini, ukiwa umetenda kilicho sawa, ukiwa umeabudu sawa sawa,
if you do what is right, if you worship well, will you not be favored?
je, utapata kibali?
Why are you allowing sin to crouch,
Kwa nini unakubali dhambi
to enter you?
kuingia ndani yako?
Why are you allowing the devil to take over your life?
Kwa nini unamruhusu Shetani kuchukua juu ya usukani juu ya maisha yako?
A time comes that you need to work on you.
Wakati unafika ya kwamba unastahili kujifanyia kazi.
Because I realize that feeling, my bishop cannot see it.
Sababu niligundua hisia hiyo, askofu wangu hawezi kuiona, lakini mie najua.
But me, I know. Even when I'm preaching here, I know that I'm feeling bad that she's translating.
Hata ninapohubiri hapa najua ya kwamba nahisi vibaya ya kwamba
So I am the one to catch that spirit
sasa ni mimi nastahili kushikilia roho hiyo na kumwambia shetani na kujua wewe ulivutia Kaini, lakini kwangu mimi utaini nasa, sitapata kumchukia.
and tell the devil, I know you. You lured Cain, but for me, you will never catch me. I will not hate her. If you do what is good, will you not be favored?
Ukifanya kilicho mema, je, utapokea kibali?
We cannot be clandestine Christian in the church anymore.
Hatuwezi kuwa Wakristo ambao wavuguvugu kanisani mara tena, wale ambao wamejawa ujanja, ujanja, ujanja.
Wa ujanja, ujanja. Ujanja, ujanja.
Oh, you always bless me. Oh, your voice.
Oh, igwedhaga duonti.
Hata unapea yeye hug kama ya Yuda Iskariote.
Ihage mana kaka mar Judas Iscariot.
Deep inside you, you know
To i chunyi maiyo ing'eyo.
the spirit of Cain is eating you up.
Roho ya Kaini inakukula ndani.
Will we repent today?
Je, tutatubu leo hii?
Can we surrender to the Lord today?
Tunaweza jisalimisha kwake Bwana leo hii?
Because the woman of virtue will not allow these characteristics in their lives.
Sababu mwanamke mwenye busara hata ruhusu tabia hizi ndani ya maisha yake.
She must be productive.
Lazima apate yule ambaye anafanya kazi ya kuonekana.
She must be productive.
Lazima apate kufanya kazi ya kuonekana, ya kuzaa mazao.
Wa kuzaa mazao. She must be productive in her doings
Lazima akazae mazao katika matendo yake,
and very kind to the poor.
na tena apate kuwa mtu ambaye amakinika tena kwa maskini,
Fully faithful to the Lord.
akiwa mwaminifu kikamilifu kwa Bwana.
No double character.
Hakuna tabia ya kuyumbayumba huku na kule.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody clap to the Lord.
Mtu kampige Bwana makofi.
We are going to become the women of virtue,
Tutakuwa wanawake wenye busara, mahali tutainuka na kumtumikia Bwana.
where we'll rise up and serve the Lord. If you are there, clap to the Lord.
Ukiwa hapo ukampigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because right now, we are prepared.
Sababu sasa hivi
The Lord is preparing the church
Bwana analiandaa kanisa kwa ajili ya kuja kwake Masihi.
for the coming of the Messiah. And this church must have all these characteristics
Na hili kanisa lazima ipate kuwa na tabia hizi zote,
of a listening mother,
ya kuwa mama yule wa kusikiza,
a woman who listens.
mwanamke ambaye anasikiza,
Give time and listen to that worshiper.
anapeana nafasi na kumsikiza mwabuduo huyo.
She will take time and listen to that security.
Atachukua nafasi na kumsikiliza yule ulila salama.
You don't just talk and curse and do everything.
Huwezi tu ongea na kulani na kutenda kila kitu.
You will always listen to them first.
Kila mara utawasikiza kwanza.
And it is from that listening
Na ni kutokana na kusikiliza hiyo unaweza kupeana mwelekeo,
you can give direction. And a good direction that will not throw them outside the ministry.
na mwelekeo bora ambao haitawafukuza nje ya huduma.
A woman of virtue, she's not a gossiper.
Mwanamke wa busara si msengenyaji, ananena kwa hekima,
She speaks wisely. And she's not too quick to speak.
na yeye si wa kunena kwa haraka.
Hapo tumepatikana, si ndio?
Wayudore kanyo.
Not too quick to speak.
Ok en ng'ama loso mapiyo piyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Lord is calling us into this docket
Bwana anatuita katika idara hii
because he knows that we can.
sababu anafahamu ya kwamba tunaweza.
The role God is giving us, we are able of doing it.
Jukumu ambalo Bwana anatupa tuna uwezo wa kuitekeleza.
But I heard last Tuesday
Lakini nilisikia Jumanne iliyopita ya kwamba wokovu huu
that this salvation, you cannot do it on your own.
huwezi kuufanya peke yako.
You need the help of the Holy Spirit.
Unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu.
You need the help of the Holy Spirit.
Unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu.
The problem we have right now,
Shida ambayo tuko nao sasa hivi,
we don't ask the Holy Spirit to guide us.
hatumuulizi Roho Mtakatifu kutuongoza.
Even when you are calling women in that altar,
Wakati unawaita kina mama katika madhabahu hayo, ya kwamba uko na mkutano ya kina mama,
that you have a women meeting, have you ever asked the Holy Spirit to direct you?
je, umewahi muuliza Roho Mtakatifu kukuongoza?
Or you just go there, you know, I know I'm a woman.
Unaenda pale kiwacho ni ang'eyo ni an ng'ama miyo.
I'm saying I'm a woman also.
Najua mie pia ni mwanamke.
And you know we always have feelings.
Unajua kila mara tuko na hisia.
Si wamama wanakuaga na moods.
Mimi donge bedo wakina mama wanakuanga na hisia.
Wanakaa wako salama. Nyinyi mliumbwa vizuri.
Magi chalo ni gin kare, gin ochwegi maber.
Mnajua moods.
Mnajua hisia.
Yaani ukiona tu mtu hivi unamchukia tu vile ako hivyo. Na umwambii.
Kineno ng'ato to chunyi osechido kode, nitie kaka kidwaro to kinyise.
So bishop akinituma, mama bishop, enda ongea na mama nani asimamie jikoni. Na uje namchukiaga tu.
Sama bishop ora ni kon mama nani mondo odhi ochung' e jikon to ong'e ang'e ni asebedo.
I want to bring my moods in the service of the Lord.
Nataka nilete hisia zangu katika ibada ya Bwana.
Are you aware that Jesus Christ, he also died for that woman?
Je, wajua ya kwamba Yesu Kristo yeye pia alimfilia huyo mwanamke?
Why are you bringing in your moods?
Kwa nini unaleta hisia zako ya kwamba huyo mwanamke amenichosha, siwezi nikampea idara hiyo, naenda kumchagua yule ni mtakaye?
Dakono joga. Dakamiye doket no. Adhi yiero madwaro. You are now bringing in your moods.
Sasa unaleta hisia zako.
Where is the Holy Spirit in your calling?
Je, Roho Mtakatifu yu wapi hapo?
Did you ask the Holy Spirit?
Je, ulimuuliza Roho Mtakatifu?
You cannot do salvation without the help of the Holy Spirit.
Huwezi ukafanya wokovu pasipo usaidizi wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot manage salvation
Huwezi wezeshwa kwa wokovu huu
without the leadership of the Holy Spirit.
pasipo uongozo wa Roho Mtakatifu.
And that's why today the Lord is asking us
Ndiposa leo hii Bwana anatuuliza ili tupate kurudi
that we may go back and ask the Holy Spirit to fill us.
na kumuuliza Roho Mtakatifu akatujaze.
Look at your ministration.
Angalia huduma yako.
Have you ever invited the mighty Holy Spirit
Je, umealika Roho Mtakatifu mwenye nguvu akusaidie?
to help you? Or you are still tribal?
Ama wewe ni yule wa ukabila?
Are you still tribal?
Wewe ungali wa ukabila?
I was saying all the languages here that we may know all of us belong to Jesus.
Nilikuwa ninaongea lugha zote hapa ili mjue ya kwamba waduto wan mag Yesu.
So if you want to be tribal,
Ikiwa wewe unataka kuwa mkabila,
you want to bring in tribalism,
unataka kuleta ukabila,
are you really doing the purpose of God?
je, unafanya kusudi la Mungu?
This woman is not greedy.
Huyu mwanamke sio mwanamke mchoyo.
1 Peter chapter 6, as I finish now.
Petero wa kwanza 6 napomaliza kwa sasa.
1 Timothy rather.
Wa Timotheo wa kwanza.
1 Timothy chapter 6 verse 6.
Wa Timotheo wa kwanza 6:6.
1 Timothy chapter 6 verse 6.
Wa Timotheo wa kwanza 6:6.
But godliness with contentment is great gain. 1 Timothy chapter 6 and
Timotheo ya kwanza 6
verse 6.
mstari wa 6.
Are you there? But godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into the world, and we can carry nothing out of it. But if we have food and clothing, we will be content with that.
Inasema ya kwamba walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
But if we have food and clothing, we will be content with that.
Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
Those who want to get rich fall into temptation and a trap and into many foolish, harmful desires that plunge people into ruin and destruction.
Lakini ni hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
For the love of money is the root of all kind of evil. Some people eager for money have wandered from faith to faith and pierced themselves with many griefs.
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani. Na mwanamke mwenye busara
A woman of virtue, she is content because she knows I came with nothing and I will go with nothing.
yeye anaridhika, sababu anajua nilikuja bila kitu na nitaenda bila kitu.
In her heart, she's singing this beautiful song
Katika moyo wake anauimba wimbo huo
we used to sing long time ago.
tulikuwa tunaimba kitambo.
Kaka nabiro nono, to kendo nadog nono, to mano wach man kare. Ringra en lo, to kendo mana buru nono. Telna, telna, Yesu bi makmana. Telna wuon taya, Yesu bi. Hallelujah. I expected you to back me up.
Haleluya.
Where are the backers?
Nilitarajia mnisaidie.
Because if I fight for that money,
Sababu nikiwa napigana kwa ajili ya hiyo pesa, tunataka mali,
we want the wealth. And yet the owner of my breath can take it today.
lakini yule ambaye alinipa pumzi anaweza ichukua leo hii.
The way I came with nothing, I will go back with nothing.
Jinsi nilikuja bure, nitarudi bure.
I will not carry my seat at Kiti Askofu.
Okabitingo komba ni kom bishop.
I will not carry my kofia.
Sitabeba hata kofia yangu,
I will not carry my jacket.
sitabeba jaketi yangu.
Kaka nabiro nono.
Jinsi nilikuja bure, mwili wangu ni udongo.
Ringra en lowo. Hallelujah.
Haleluya!
Why are we fighting over these things?
Kwa nini tunapigana juu ya hizi vitu?
Why are we fighting for clay?
Kwa nini tunapigana
Ma udongo.
juu ya udongo?
And we are clay.
Na sisi ni udongo,
And any moment will become clay.
na kwa wakati wowote tutakuwa udongo.
I came with nothing.
Nilikuja bila kitu, nitarudi bila kitu.
I'll go back with nothing. Why should I fight my brother?
Kwa nini nipigane na ndugu yangu?
Why should I fight my sister?
Kwa nini nipigane na dada yangu?
And the Lord is searching for a woman of virtue,
Na Bwana anamtafuta mwanamke mwenye busara
that she may carry revival.
ili apate kubeba uvuvio.
Rise up on your feet.
Inuka miguuni pako.
The Lord is searching for a woman of virtue.
Bwana anamtafuta mwanamke mwenye busara, na tayari ametupa jukumu
And he has given us the roles that we may be devoted to our families,
ya kwamba tujitolee kwa familia zetu, kujitolea kanisani,
devoted in the church, devoted as a Shunammite woman.
kujitolea kama mwanamke Shunami, jimbo la Migori.
Migori County, have you devoted yourself as a Shunammite woman?
Je, umejitolea kama mwanamke wa Shunami?
Are you trustworthy as a leader of the women, the leader of worship, the leader of the youth?
Je, wewe ni kuaminika kiongozi wa kina mama, kiongozi wa ibada, kiongozi wa vijana?
Are you trustworthy?
Je, unaaminika?
The Messiah is coming for a mature church.
Masia yuwaza kwa kanisa komavu.
As I invite our blessed senior deputy archbishop
Ninapomwalika naibu askofu mkuu Barikiwa atuongoze kwa Kristo, na baadaye
to lead us to Christ, and thereafter we shall be given a direction.
tutapewa mwelekeo.
Karibu sana, our blessed senior deputy archbishop.
Orwaki ahinya. Mogwedhi Senior Deputy Archbishop.
Thank you very much, ma'am.
Asante sana mama,
Allow me, with your permission, to invite Senior Deputy Archbishop Maurice Okello to come and lead us to Christ.
ukaweza kuniruhusu nikaweza kumkaribisha naibu askofu mkuu Maurice akaweza kutuongoza kwa Kikristo.
Welcome, Senior. Welcome. Welcome.
Karibu sana.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
This is a very serious hour
Hii ni wakati ambayo ni nyeti kabisa,
after you have gotten into yourself.
baada ya kuweza kujichunguza ama kujiangalia mwenyewe,
Like what the preacher just said.
vile tu mhubiri ameweza kunena mahali hapa
The time has come that we need to deal with ourselves.
ya kwamba wakati umefika kwamba tukaweza kujishughulikia sisi wenyewe,
That now you've made a decision
ili kwamba ukaweza kufanya uamuzi,
that what I have been doing
ili kwamba kila ambacho nimekuwa nikikifanya kweli si mimi, nataka nikaweza kuweka vitu sawa na nikaweza kumrudia Bwana.
is not indeed me. I want to get things right and return back to the Lord. So this is a personal decision that you ought to take just now,
Kwa hivyo hii ni uamuzi wa kipekee ili kwamba unaweza kuifanya wakati huu, sio wakati mwingine tokea sasa, lakini ni kwa wakati huu tu.
not any other time from now, but just now. So just step forward.
Kwa hivyo songa tu mbele, songa tu mbele, na kisha
Just step forward. And then it's your moment to talk to your Creator
ni wakati wako ukaweza kunena na muumba wako na ukaweza kumwambia hasi,
and tell him exactly that this is how I have been operating
ukaweza kumweleza jinsi umekuwa ukijiendesha.
and bringing the Church of Christ to very serious shame, blackmailing the church by actions.
Nimekuwa nikileta kanisa la Kristo, nimeweza kulileta katika aibu kubwa, nimeweza kulidhihaki kanisa la Kristo kwa tabia, nimeweza kupoteza umuhimu wangu, ninaweza kukosa kila mahali, ili kwamba damu ya Yesu, damu ya Yesu, ile mamlaka ya juu.
I've lost my value. I have eroded everything. That the blood of Jesus, the atoning authority, why the Lord Jehovah sent his servants, the two mega prophets, to come and bring this church to correction.
Kwa nini Mungu Jehova ameweza kuwatuma manabii wake wawili wale wakaweza kuleta kanisa hili katika marekebisho?
We have defiled it.
Tumeweza kuinajisi, tumeweza kuirudisha mara tena katika tunaweza kujiendeleza
We have taken it back to the dustbin. We are operating as if nothing has been taught unto us.
kana kwamba hakuna kitu kimefunzwa kwetu.
Every
Kila wakati inaonekana waziwazi kwa kiasilia ya kwamba tumetenda dhambi sana.
Evidently, we have sinned so much. We have seen the cripples rise up and walk.
Tumeweza kuona viwete wakiwa wanainuka wakitembea, virusi vya ukimwi vikitoweka, kila aina ya magonjwa.
HIV AIDS deleted. All manner of diseases. We have seen the blood of Jesus proving that indeed the Lord is walking in our midst.
Tumeweza kuona damu ya Yesu ikiwa inathibitisha hiyo. Kwa hakika Bwana anatembea miongoni mwetu.
And with all these things, heaven has been opened several times at our seeing.
Na kwa haya yote mbingu imekwisha funguka mara kadha wa kadha kwa kuona kwetu.
This is the time the women of Migori and the entire globe, this is the time now that we need to go back to Jesus.
Hii ndio wakati wamama wa Migori pamoja na kote kote, hii ndio wakati sasa tunastahili kurudi kwake Yesu.
Kila mtu popote pale uko, ni wakati wa kurudia Bwana na kumlilia huyu Mungu na kumweleza ya kwamba Yesu, nimekuwa mpotevu, nimewacha njia, nimeingia katika matendo zangu zenye dhihaki hili neno.
Ng'ato ka ng'ato kamoro amora ma intie, en sa mar dok ir Nyasaye mondo mi waywag ne Nyasaye ni, mondo mi wanyise niya ni Yesu, asebedo kalal, aseweyo yo, asedok e timbena, timbe mosebedo mosekwedo wachni.
This is the time that every person should seek the blood of Jesus.
Hii ndio wakati ya kwamba kila mmoja anafaa kutafuta damu ya Yesu.
Luonga luonga remb Yesu.
Ita tu damu ya Yesu.
Remb Yesu eman kod teko manyalo loko ngimani, manyalo duogi kare.
Damu ya Yesu ndio iko na nguvu ambayo inaweza badilisha maisha yako, ambayo inaweza kurudisha sawa.
Remb Yesu kende ema nyalo.
Damu ya Yesu pekee ndio inaweza.
Adwa ni mondo akwayi nyamera, mae sa that you need this blood of Jesus.
Nataka nikuombe dadangu, hii ndio wakati ambao unahitaji damu ya Yesu.
Just speak to the Lord.
Nena tu na Bwana, mwambie
Tell him that this is how I have operated here.
ya kwamba ndivyo nimekuwa nikijiendeleza, na lakini leo nimeweza kufanya uamuzi kuweza kufuata Yesu.
And today I have decided to follow Jesus. I have decided to receive you, Christ Jesus, as my Lord and my Savior.
Nimeweza kuamua kuweza kukukubali Mfalme Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu.
This is the time that you need to make absolute decision to follow Jesus.
Hii ndio wakati ambao unastahili kuweka ukaweza kufanya uamuzi wa kipekee kuweza kumfuata Yesu.
Just speak to the Lord.
Nena tu na Bwana, nena tu naye, anakumbuka.
Just talk to him. He remembers. Tell him that, Lord, remember mercy.
Mwambie ya kwamba Bwana, kumbuka rehema, kumbuka nikumbuke,
Remember me as a fallen woman, a fallen widow, a fallen single lady, a fallen pastor.
kama mwanamke aliyeanguka, kama mwanamke mjane alianguka, kama mwanamke mseja alianguka, kama mchungaji alianguka, sijaiweka sawa.
I have not done it right. Just speak to the Lord.
Nena tu na Bwana.
Migori,
Migori,
this is the time of your redemption.
huu ndio wakati ya ukombozi wako.
You need Jesus now more than ever.
Unamhitaji Yesu sasa bila kusipa wakati mwingine.
This is the time. Uriri, this is the time.
Uriri, hii ndio wakati.
I'm just about to tell you
Karibu tu ninakwambia
to lift up your hands.
ukaweze kuinua mikono yako juu,
And before that hour comes, I want to believe in my heart that you must have dealt with yourself
na kabla hiyo wakati ufike, nataka niamini ndani ya moyo wangu ya kwamba lazima umejishughulikia mwenyewe vizuri kabisa.
properly. You have subjected your husband to shame.
Umeweza kumweka mume wako kwenye aibu.
Some of us, our husbands, they have walked out of the church because they do not see that God.
Wengine wetu, waume wetu wameweza kutoka kanisani kwa sababu hawamuoni huyo Mungu, hawamuoni huyo Yesu, hawaoni wokovu.
They do not see that Jesus. They do not see the salvation. We have subjected churches.
Tumeweza kuweka makanisa, tumeweza kuwaweka, tumeweza kufanya makanisa yanarudi nyuma, ni kwa sababu ya tabia zetu, vile tunavyojiendeleza, vile tunavyojiendeleza, vile tunavyoshughulikia familia zetu.
We have made them fall back because of our actions, the way we behave, the way we operate ourselves, the way we handle our families. Remember,
Kumbuka,
from the teachings that I had you heard yesterday,
tokea mafundisho ambayo nilisikia mliyapata jana, tokea siku ya kwanza,
from day one, you are the teacher of the newborn.
ya kwamba wewe ndio mkufunzi ama wewe ndio mwalimu wa yule aliyezaliwa upya.
That one explains a lot.
Hiyo inaelezea mengi sana.
So I want you to talk to yourself
Kwa hivyo nataka ukaweza kujinenea mwenyewe, ukaweza kuhakikisha ya kwamba tokea sasa kila kitu kinaenda kubadilika.
to ensure that beginning now, everything is going to change. Right from the family levels
Tokea katika ile hali ya kifamilia hadi katika makanisa zetu na katika maeneo yote ya kwamba Jehova Mungu ameweza kutupatia.
up to our churches and the entire region that the Lord Jehovah has given unto us. Let me request you now to lift up your hands, even as we receive Jesus.
Wacha nikaweza kuomba sasa, mkaweza kuinua mikono yenu juu hata tunapompokea Yesu.
Wherever you are, just lift up your hands.
Popote ulipo, inua tu mikono yako juu.
Just lift up your hands and say this prayer after me.
Inua tu mikono yako juu. Na ukaweza kusema ombi hili nyuma yangu.
That Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
today,
leo
here in this place,
mahali hapa
I have heard your message
nimesikia ujumbe wako
that indeed
ya kwamba hakika
you came to prepare me
ulikuja kuniandaa
for the glorious coming of the Messiah.
kwa ajili ya kurudi kwa utukufu kwa Mesia.
Today, Lord Jesus,
Leo Bwana Yesu,
I surrender my all
ninajiachilia yote
to you
kwako
as my Lord and my Savior.
kama Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Purge all my sins,
Ondoa dhambi zangu zote,
all iniquities in me.
maovu yote ndani mwangu.
I welcome the blood of Jesus,
Nakaribisha damu ya Yesu,
the blood of atonement,
damu ile ya dhamana,
to wash me
inioshe
and perfect me
na iweze kuniweka sawa
for the glorious coming of the Messiah.
kwa ajili ya kurudi kwa utukufu kwa Mesia.
Today here,
Leo hapa
I declare
ninatangaza
to welcome you in my life
kukukaribisha ndani ya maisha yangu
with this declaration
na matangazo haya waziwazi
that I am born again,
ya kwamba nimeokoka,
a new creation,
kiumbe kipya
in the mighty and most holy name of Jesus.
katika jina kuu takatifu la Yesu.
I have prayed and believed.
Nimeomba na hata kuamini.
Let me pray.
Acha niombe.
Father, in the mighty and most glorious name of Jesus,
Baba, katika jina kuu takatifu la Yesu, Jehova Mungu, twakushukuru
Jehovah God, we thank you even for loving us this much and sending your servant, the mightiest, mightiest prophets of Jehovah,
hata kwa kutupenda kiasi hiki na kuweza kumtuma mtumishi wako, manabii wakuu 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 sana wa Bwana, kuweza kulipenda kanisa na upendo wao mkuu, ili kwamba tukaweza kuandaliwa kama bi harusi.
to love this church with this deep love that we may be prepared as the bride. Lord, we thank you even for those that have received you.
Baba, tunakushukuru hata kwa wale ambao wameweza kupokea, tunakushukuru kama kanisa kote kote.
We thank you as a church holistically. We thank you, Jehovah, even for the message that you had for us through the Department of Mothers, the Women Department.
Tunakushukuru Jehova hata ni kwa ajili ya ujumbe ambao ulikuwa nayo kwa ajili yetu, kupitia ile idara ya kina mama, ile idara ya kina mama tunayo hakika sisi ni wale ambao tumeweza kuipokea.
We are indeed the partakers of this. I want to bless your name, Jehovah, even now, King of Glory, that this place here that you have manifested by sending the preachers of the word, the preachers of the gospel, that this place will never ever remain the same.
Nataka kulibariki jina lako Jehova, hata sasa mfalme wa utukufu, ili kwamba mahali hapa Bwana, ambapo umeweza kudhihirika kwa kuweza kuwatuma wale watumishi wa neno, wale wahubiri wa ujumbe, ili kwamba mahali hapa hapata baki sawia tena.
Thank you, Jehovah.
Asante Jehova,
Even as we come to this culmination
hata tunafika tamati yake ya awamu hii, tunakushukuru Yesu, ni kwa sababu tumeona uaminifu wako katika jina kuu takatifu la Yesu nimeomba na hata kuamini.
of this session, we thank you, Jesus, because we have seen your faithfulness. For in the mighty and most holy name of Jesus, I have prayed and believed. Amen.
Amina, amina.
Amen. May the Lord bless you.
Bwana akaweza kuwabariki.
Bwana awabariki sana sana sana.
Nyasaye mondo gwedhu ahinya ahinya.
Thank you so much.
Asante sana.
Even for